Asanteni sana mara nyingine wana Global Daily Update. Hapa ndio kuna ufichuzi, hapa ndio kuna ukweli. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi, ni watu wa maana zaidi. Mmekuwa watu wa mwaminifu ndani ya Global Daily Update. Tafadhali na kuomba, kama ni mara yako ya kwanza, nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like video, comment kwenye comment section, share video na Mungu akubariki. Na wale ambao watu ambao wamesubscribe channel, watu 1,010, ninawashukuru kwa sababu mmekuwa watu mwaminifu sana. Siasa, siasa, siasa ya Kenya inazidi kumchanganya Mr. William Ruto. Kuna kitu inapikika na Mheshimiwa William Ruto. Sikia hii sauti alafu nikufahamishe mengi.
Hivi karibuni we shall be surprising you with some very important news and pleasant. I will not say any more. Nawaachia hapo kwa sasa. But muniangalie vizuri kabisa. Si nimesema nikiwa hapa? Muniangalie vizuri. Nimesema kitu. Haya, jambo la pili, nataka tu tushikane kabisa.
Ndugu yangu, Mkenya mzalendo, nimekuambia siasa inazidi kumchanganya Mheshimiwa Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya. Kumbuka Mheshimiwa UHURU KINYATTA alimtafutia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kazi ya muundo msingi na ujenzi katika barani Afrika kote. Ilipokuwa imechaguliwa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, kitu ya kwanza Mheshimiwa William Ruto alienda kufanya Addis Ababa, kongamano ya kwanza ya Jumuiya ya Afrika. Mheshimiwa William Ruto alifanya juhudi ili Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aondolewe kwenye ile nyadhifa Mheshimiwa Uhuru alimtafutia kama mjenzi ya muundo msingi wa barani Afrika. Kuna nini? Kuna nini madada zangu? Kuna nini? Mambo ya barani Afrika, mambo ya EU inazidi kumkula William Ruto kila kuchao. Mheshimiwa Musalia Wycliffe Mudavadi alipokuwa jijini Bondo akiwakilisha rambirambi za Mheshimiwa William Ruto kwa ama alikuwa anawakilisha hotuba ya Mheshimiwa William Ruto katika kwenye ufunguazi ambao walikuwa wanafungua kanisa ya ujenzi kule jijini Bondo. Mudavadi Prime Cabinet alisema kwamba mnisikize na sitafafanua, lakini kuna mambo ambayo itafanyika. Ndugu yangu, amini ya kwamba Mheshimiwa Mudavadi ako jijini Addis Ababa tangu hii wiki. Kisa na maana kuna kongamano ya kutafuta chairman ama kiongozi ama mwenyekiti ya Jumuiya ya Afrika mzima. Na duru inaturifu ya kwamba Mheshimiwa Mudavadi amewakilisha jina ya Raila Amolo Odinga kwa niaba ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Kuna nini? Ya kwanza, Mheshimiwa William Ruto alitafuta mbinu ya kumtoa Raila Amolo Odinga katika ile kazi ambayo alitafutiwa na Mheshimiwa UHURU KINYATTA ya ujenzi ya muundo msingi barani Afrika kote. Ni nini William Ruto ameona ili awakilishwe, ili Raila Odinga arudishwe kwenye barani Afrika akuwe kama mwenyekiti ya barani Afrika? Ni nini Mheshimiwa William Ruto amegundua ya kwamba Raila Amolo Odinga anastahili kukua katika kwenye baraza ama kuwe chairman ama mwenyekiti ya barani Afrika katika EU? Ndugu yangu, William Ruto anatafuta mbinu ya kunyamasisha Raila Amolo Odinga kwa mambo ya kisiasa na mambo ya kumsumbua jinsi UHURU KINYATTA ndugu ya Raila Amolo Odinga mdogo alifanya ili washikane Raila Amolo Odinga. Kumbuka ya kwamba East Africa Community nje ya jumuiya ya Afrika iko kinyume cha William Ruto. Katika lugha ya King'eng'e inasema iko against William Samoei Arap Ruto katika maslahi zake na matakwa zake kama rais wa Jamhuri wa Kenya.
William Ruto na Mudavadi wamewakilisha jina Raila Amolo Odinga kama mwenyekiti ya barani Afrika. East Africa Community wamewakilisha jina ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, the former president wa Jamhuri wa Kenya, rais wa aliyekuwa wa awamu ya nne wa Jamhuri wa Kenya. Kuna nini? Mambo inazidi kumwendea Mheshimiwa William Ruto vibaya. Kisha na maana inastahili ya kwamba mambo kama kukuwa chairman ya Afrika ama Jumuiya ya Afrika, ukuwe mwenyekiti, unafaa upigiwe kura na East Africa Community ili upewe nafasi kama hiyo, ili nchi zingine ambao kutoka kama South Africa na hizo West Africa wakupee support. Kumbuka Raila Amolo Odinga alipowakilishwa jina yake na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018 kama mwenye kiti ya kujenga muundo msingi, ya kwamba East Africa Community ilimpigia Uhuru Kenyatta kura ili Raila Odinga akuwe mwenye kiti ya kufanya ujenzi ya muundo msingi barani kote Afrika. Ndugu yangu, kwa nini East Africa Community nchi tano, Tanzania, Uganda, Rwanda, Congo and Sudan wako against William Samoei Arap Ruto kama rais wetu wa Jamhuri wa Kenya? Duru inaturifu ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipotoka ile hafla ya kuapisha rais wa Jamhuri wa Kongo Felix Tshisekedi, ya kwamba alifululisha moja kwa moja hadi nchi ya jirani ya Uganda. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anadaiwa kwamba yeye ni mwandani wa Uganda, Rais Museveni, ya kwamba wamejipanga vilivyo ya kwamba Tanzania, Uganda, Rwanda, Sudan, Congo wanampigia Uhuru Kenyatta upato ili achukue nafasi ya mwenyekiti barani Afrika. Kuna nini? William Ruto mambo zake inazidi kuenda segemnege. Kumbuka ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mwandani wa Raila Amolo Odinga. Kila kuchao unaona ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kila mara anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor Raila Amolo Odinga kwa mambo ya siasa, kwa mambo ya maandamano na kwa mambo ya koti, ili miradi ya serikali ya Kenya Kwanza ikwame katika kwenye mahakama zetu ya Kenya. Kuna nini? William Ruto kwa mkono mmoja ako na Uhuru, ako na Raila Amolo Odinga akuwe mwenyekiti ya barani ya Afrika. Uhuru Kenyatta pia ameletwa na Jumuiya ya Afrika, yani East Africa Community, ya kwamba jumuiya ya Jamhuri ya Masharika Mashariki inasema ya kwamba wanapigia Uhuru Kenyatta pato akuwe mwenyekiti. Kuna nini? Marafiki wawili wamepatana kwenye debe, mandugu mawili wamepatana kwenye debe, wanasiasa ambao wako katika kwenye mirengo moja wamepatana kwenye debe. Kuna nini? Mheshimiwa William Ruto anazidi kukwama, anazidi kupoteza, anazidi kujikuta kwenye njia panda kila kuchao, kwa sababu Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wanamchezea William Ruto siasa yenye William Ruto aelewi, ya kwamba William Ruto anajua vyema ya kwamba kama sio Uhuru Kenyatta angewakilishwa jina yake akuwe mwenyekiti ya Jumuiya ya Afrika na Jumuiya ya Afrika, Raila Odinga angeshinda kwa rais, kwa sababu East Africa wangekubali kumpigia Raila Amolo Odinga kura. Lakini East Africa, Raila Amolo Odinga wamejipanga ili wawakilishe Uhuru Kenyatta akuwe na influence barani Afrika, ili Raila Amolo Odinga abaki ndani ya Kenya akifanya siasa zake ili asimame mwaka wa 2027. Game plan, game win. Tutashindaje sisi kama mirengo ya Azimio? Hiyo ndio mpango ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, wanajipanga jinsi watamshinda William Ruto. Kumbuka ya kwamba kuna madai ya kwamba inasemekana Uhuru Kenyatta alifanya Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri wa Kongo, akarudishwa kwenye mamlaka. Kuna madai inasemekana ya kwamba Uhuru Kenyatta alimfanya rais iliyochaguliwa sasa hivi jijini Nigeria, ya kwamba kwa influence ama kwa mamlaka Uhuru Kenyatta. Kuna nini? Kuna nini? Mheshimiwa Daktari William Ruto inadaiwa ya kwamba Jinsi alivyochaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alichukua mbinu ya Gaddafi ili awakilishe matakwa ya Jamhuri wa Afrika kote. Na kuna nchi kama Nigeria, Kongo ambayo ni matajiri lakini haina usalama, nchi kama Rwanda ambayo inazidi kunawiri kila kuchao, wanaona ya kwamba Mheshimiwa William Ruto anajaribu kuwanyang'anya mamlaka, anajaribu kunyang'anya nguvu na uwezo katika barani Uropa. Ndugu yangu, dada yangu, rafiki yangu, ninakuomba nipe support ya subscribe, nipe support ya kushare video hizi zangu, na Mungu akubariki. Mungu atakuinua. Nipe support, share video, like, comment, na Mungu atakubariki. Ninawapenda nyinyi wote. Kwa majina zangu najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana wa UHURU KINYATTA, spika la Bunge la Mwananchi Kenya mzima, tena ni mtetezi, na Mungu azidi kuwa nanyi. Asanteni sana.